Wadau wa kitaifa na serikali za kaunti wamekutana Kisumu kujadili changamoto zinazokabili sekta ya nyumba, umiliki wa ardhi na upatikanaji wa huduma za msingi, huku ukuaji wa kasi wa jiji ukiongezeka shinikizo kwa ardhi na makazi. Mkutano huo ulioitishwa na Haki Jamii kwa ushirikiano na ubalozi wa Ujerumani jijini Nairobi umeangazia ushahidi kutoka katika ripoti ya State of Housing Tenure and Basic Service Report 2026 inayotarajiwa kuzinduliwa hivi karibuni. Wadau hao pia wamejadili hatua za kuimarisha uwajibikaji na utawala bora, huku wakitilia mkazo haki za wakazi wa makazi yasiyo rasmi wanaokabiliwa na ukosefu wa usalama wa umiliki wa ardhi, huduma duni za msingi na hatari ya kufurushwa kwa lazima.
The communities have not actually benefited from this affordable housing program. There are so many glaring gaps and challenges which need to be addressed, because on one hand, the understanding is that the affordable housing program was intended to bridge the housing deficit, particularly for the marginalized and vulnerable communities. But the big question remains, have they benefited from this affordable housing? So there's a lot of sensitization that needs to be done, because increasingly, as we build the capacity of these communities, what is coming out is that they're not aware of what the Act provides for under the Housing Act 2024, as well as the regulations that were developed last year in 2025.
There is no public participation which they plan to have with the community. They are taking public participation somewhere else than to Nubian community.
You had the Haki Jamii representative talking about the issues of not being involved in the public participation. So our work is to inform community and create awareness. So when we are creating awareness, so politically you might not be well aligned with politicians.